الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika wa kuhimidiwa na kushukuriwa kwa kila neema ni yeye Allah azza wa jalla. Fama asra'a taaqub al-ayami wal-layali wash-shuhur, ni kasi iliyoje ambayo masiku yanapita, miezi inapita, masaa yanakatika, na hatimaye tumeingia kwenye mwaka mwingine wa Kiislamu, mwaka 1445 min alhijrati an-nabawiyya. Ni lazima kwa kila Muislamu an yaqifa ma nafsihi waqfata muhasaba, atumie fursa hii ya kuona mwaka huu mpya wa Kiislamu kwa ajili ya kuitathmini nafsi yake, kwa ajili ya kuiangalia nafsi yake, wapi amesimama pasawa aendelee, na wapi alipo ambapo si pasawa akanyike. Kubwa Muislamu analotakiwa kuzingatia kila mwaka unapokatika ni kujifanyia tathmini, na atambue kwamba kullama madha amun naqasa shay'un min umrihi, kila unapokatika mwaka atambue amepunguza sehemu katika maisha yake, amepunguza sehemu katika umri wake. Fa idha kana yafrah falyafrah binuqsani umrihi, kwa hiyo kama ataamua kufurahi basi la kumfurahisha ni kupunguzika kwa umri wake. Fal insan kullama zada umruhu naqas, mwanadamu bali kila kiumbe hai kilichoandikiwa mauti, kila miaka yake inapoongezeka katika maisha ndiyo inapungua katika kiwango alichopangiwa na Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika neema za Allah azza wa jalla ala ibadi ni kuwekea misimu ya kheri, misimu ya taa, ili waitumie kama fursa kujikurubisha zaidi kwa Allah azza wa jalla. Ukiangalia miezi ya Kiislamu na mwaka wa Kiislamu kwa ujumla, mwaka wa mwisho au mwezi wa mwisho ni katika miezi minne mitukufu. Kadhalika mwezi wa mwanzo ni katika miezi minne mitukufu.
Kwa nini Allah Azza wa Jalla ametuwekea hivi? Wanasema ahlul ilmi, miezi mitukufu ni miezi ambayo Muislamu anatakiwa ajichunge asiingie katika maasiya, lakini anatakiwa ajitahidi katika taat na ibadat. Unaofunga mwaka na mwezi wa Dhulhijja, ndani yake kuna ibadat adhima. Unaofungua mwaka wa Kiislamu na mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu. Ni kama vile Muislamu unafundishwa, ikiwa mwaka unafungua kwa mwezi mtukufu, unaufunga kwa mwezi mtukufu, jitahidi ndani ya mwaka mzima utende matendo mema yanayomridhisha Allah Azza wa Jalla. Ile kasi ya kuingia katika mwaka wa Kiislamu uendelee nayo mpaka unaumaliza mwaka wa Kiislamu. Ndio maana tumemaliza na mwezi wa Dhulhijja, tumeanza na mwezi mtukufu wa Muharram. Allah tupe taufiki katika kuyafanya kheri na tufanyie wepesi katika kudumu kwenye kheri. Aliwahi kusema msemaji katika kuwahimiza Waislamu na kuwaeleza namna gani wanatakiwa waupokee mwezi mpya wa Kiislamu au mwaka mpya wa Kiislamu, akasema: qata'ta shuhura al-'ami lahwan wa ghaflatan ولم تحترم فيما أتيت المحرما فلا رجبا وافيت فيه بحقه ولا سمت شهر الصوم صوما متمما ولا في ليالي عشر ذي الحجة الذي مضى كنت قواما ولا كنت محرما. قطعت شهور العام لهوا وغفلة, miezi yote umeikata ndani ya mwaka, uko kwenye kughafilika, umepumbazwa na vitu visivyokuwa na maana. Wala tahtarim fima ataita almuharrama, na yale ya haramu uliokuwa unayafanya ile hali hujali. Fala rajaban wafaita fihi bihaqihi, si mwezi wa Rajab ambao umeulindia heshima yake ukaupa haki yake. Wala sumta shahra as-sawmi sawman mutammama, wala hujafunga funga iliyokamilika ndani ya mwezi wa funga ambao ni mwezi wa Ramadhani. Tumefunga lakini funga zetu zina madoadoa. Wala fi layali ashri dhilhijjati alladhi madha kunta qawaman wala kunta muhrima, na hata katika masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja uliopita hukuwa unajitahidi katika kusimama usiku na huenda hujabahatika kufanya ibada ya hija. Fama alwasiya, kwa hiyo wasia ni upi na maelekezo ni yapi? Anasema la'allaka an tamhu adh-dhunuba bi'abratin tabki 'alayha hasratan wa tanadduma wa tastaqbil al'ama al-jadida bitawbatin la'allaka an tamhu biha ma taqaddama. Wasia kama hivi ndivyo ulivyoimaliza miezi iliyopita, kama hivi ndivyo ulivyokuwa katika miezi iliyopita. Fala'allaka an tamhu adh-dhunuba bi'abratin, angalau toa chozi la majuto, uyafute madhambi uliyoyafanya katika miezi iliyopita, na upokee mwaka mpya wa Kiislamu kwa tauba na kurudi kwa Allah Azza wa Jalla. Fala'allaka an tamhu biha ma taqaddama, huenda kwa tauba utakayoifanya ikawa ni sababu ya kufutiwa madhambi yaliyotangulia. Ikiwa mwezi wa mwanzo katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa Muharram, na mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Mwezi wa Muharram ni mwezi adhim. Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyopokea al-Imam an-Nasa'i wa ghayruhu, aliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, ayu al-layli khair wa ayu al-ashhuri afdal? Ewe Mtume wa Allah, nieleze wakati gani katika usiku ni wakati bora na mwezi gani katika miezi ni mwezi bora? Faqala alayhi salatu wassalam, khairul layli jawfu wa khairul ashhur shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram. Wakati mzuri katika usiku wa kufanya ibada ni katikati ya usiku kuelekea theluthi ya mwisho, na mwezi bora katika miezi yote kwenye kalenda ya Kiislamu, wanasema ahlul ilmi, taban ukitoa Ramadhani, mwezi bora katika miezi yote shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram, ni mwezi wa Allah azza wa jalla ambao mnauita mwezi wa Muharram. Imekuja katika hadithi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahrullahi almuharram, au kama qala alayhi salatu wassalam, afdalu siyami ba'da Ramadan, funga bora baada ya funga ya Ramadan, shahrullahi almuharram, ni funga inayofungwa ndani ya mwezi wa Allah, mwezi wa Muharram. Hizi hadithi zinaonyesha kwamba mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu. Muislamu anatakiwa atambue utukufu huo, maovu ayaepuke na mema ayaendee, ayatekeleze. Ndio maana Abu Uthman An-Nahdi rahimahullahu ta'ala imepokelewa kwamba aliwahi kusema, kanu ay as-salaf kanu yu'adhimuna thalatha asharat, wema waliotangulia walikuwa wanayatukuza makumi matatu. Kumi la kwanza al-ashru al-akhir min Ramadan, kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, ndani yake kuna Lailatul Qadr. Kumi la pili al-ashru al-awwal min Dhulhijja, kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, na kumi la tatu al-ashru al-awwal min al-Muharram, kumi la kwanza katika mwezi wa Muharram. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi wa Muharram ni mwezi wenye historia ya pekee. Ni mwezi ambao ndani yake kumetokea mambo kadhaa wa kadhaa, lakini leo tubaki kwenye lile ambalo tunalitambua lililokuwa ni sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuifunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kwani hakika katika yale yaliyosuniwa na kukokotezwa ni kufunga yaumul ashir min hadha shahr, siku ya 10 katika mwezi huu ambayo inaitwa siku ya Ashura. Amepokea Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina, Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja katika mji wa Madina, wajada al-yahuda tasumu yawma Ashura, aliwaona Mayahudi wanafunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Akawauliza, kwa nini mnafunga? Wakasema, hadha yawmun salihun najja Allahu fihi bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa wa nahnu nasumu. Wakamwambia Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wassalam, siku ya leo ya Ashura ni siku njema. Kwa nini? Ni siku ambayo Allah azza wa jalla alimuokoa mtumewe Musa, aliwaokoa Banu Israil kutokana na udhia wa adui wa Allah azza wa jalla Fir'aun. Fasamahu Musa, Nabiyullah Musa akaifunga hii siku kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla, wa nahnu nasumuhu, na sisi Mayahudi tunafunga. Akasema alayhi salatu wassalam, nahnu aula wa ahqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kumfuata Musa, kumwenzi Musa kuliko nyinyi. Fasamahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amara an-nasa bisiyami, Bwana Mtume akaifunga hiyo siku na akawaamrisha masahaba wafunge. Kuna mengi hapa ya kujifunza kwenye hili tukio, lakini katika makubwa ambayo tunajifunza, siku za nusra za Allah azza wa jalla ala ibadi ni siku ambazo zina mazingatio mengi sana, si siku za kuzisahau. Ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walipokaa kwa ajili ya kuanzisha kalenda ya Kiislamu, waliangalia ni lipi tukio kubwa katika tarehe ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam lililoleta mabadiliko katika dunia. Wakafikiria kwenye kuzaliwa, kweli kazaliwa, lakini imepita miaka 40 akiwa wa kawaida. Wakaangalia kwenye kupewa utume, kweli kapewa utume, lakini imepita miaka 13 fi Makka, anapambana na maadui, masahaba zake wananyanyasika. Wakaangalia kwenye hijra, kuhama kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, wakaona hili tukio ndiyo tukio ambalo limeleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu. Wakaanza kuweka kalenda ya Kiislamu kuzingatia hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yasema haya kwa maksudi, Waislamu tuna tarikh.
Waislamu tuna historia, na hakika katika umma utakaopotea ni ule umma usiojua historia yake, usiotunza historia yake. Na huenda sisi Waislamu ndio wa kwanza kunyoshewa vidole. Tunazijua historia za wengine, na baadhi yetu huenda tunaijua historia ya Tanzania kuliko tunavyoitambua historia ya Uislamu, au kuliko tunavyoitambua historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam peke yake. Maana ukisema Uislamu ni kitu kikubwa, japo kinaanzia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kipi kinachokuzuia Muislamu usiitambue historia ya Uislamu, usiitambue tarikhi ya Uislamu, usiitambue au usiutambue Uislamu wako kwa ujumla wake? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoelezwa siri kwa nini Mayahudi wanafunga yaumul ashir min Dhulhijja, ni kwa sababu ya nusra ya Allah azza wa jalla aliyemnusuru ama aliyomnusuru mtumewe Musa. Mtume alayhi salatu wassalam akalifurahia hili, na ili kuonyesha kwamba amelifurahia, fasamahu, akaifunga siku ya 10, wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha masahaba waifunge hivyo. Katika mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam tulioachiwa ni pamoja na kufunga yaumul ashir min Dhulhijja. Aliulizwa alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ni yapi malipo ya kufunga siku ya 10 al-ashir min al-Muharram? Aliulizwa ni yapi malipo ya kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram? Ni 10 katika mwezi wa Muharram, sio Dhulhijja. Ni yapi malipo ya kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram? Akasema alayhi salatu wassalam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, malipo yake nataraji kwamba Allah azza wa jalla atanifutia madhambi ya mwaka wa kabla. Bimaana anayefunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ajruhu inda Allah kafaratu dhunubi sana, malipo yake mbele ya Allah azza wa jalla ni kusamehewa madhambi ya mwaka mzima. Hahuna waqfatun wa latifatun ilmiya. Kuna nukta hapa ya kielimu. Siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, fadhila zake ukifunga unasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Ukirudi katika mwezi wa Dhulhijja kuna funga ya siku ya Arafa. Mtume alayhi salatu wassalam alisema anayefunga siku ya Arafa fadhila ni kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Maswali ni mawili ambayo tunaulizana. Swali la kwanza, kwa nini siku ya Arafa imekuwa bora katika malipo kuliko siku ya Ashura? Na siku ni hiyo hiyo moja, lakini ukifunga siku moja ya Arafa kafara ni miaka miwili. Ukifunga siku moja ya Muharram yaumu Ashura kafara ni mwaka mmoja. Ili hali Mtume alayhi salatu wassalam tumemsikia aliposema funga bora baada ya Ramadhan ni funga katika mwezi wa Muharram. Sasa kwa nini Muharram Ashura imepunjwa alafu siku ya Arafa ikaongezewa? Wanasema ahlul ilm ni kwa sababu hii, na hili amelieleza mwanazuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, akasema kuna sababu mbili kuu au kuna siri mbili kuu. Siri ya kwanza, kwa nini siku ya Arafa ujira wake ni mkubwa, ambayo ni kafara ya miaka miwili? Kwa sababu siku ya Arafa iko ndani ya mwezi wa Muharram, Dhulhijja, lakini mwezi wa Dhulhijja umetanguliwa na mwezi wa Dhulqa'da, ni katika miezi mitukufu. Mwezi wa Dhulhijja unafuatiwa na mwezi wa Muharram, ni katika miezi mitukufu. Kwa hiyo utukufu wa mwezi wa Dhulhijja una uzito ukilinganisha na utukufu wa mwezi wa Muharram, kwa sababu siku ya Arafa iko ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Arafa umetanguliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa Arafa umefuatiwa na mwezi mtukufu. Lakini jengine akasema siku ya Arafa hii tumeletewa maalum umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna mtume tuliyemwiga. Na kwa sababu umma huu ni umma bora, Na mtume wake ni mtume bora. Ndiyo maana malipo ya kufunga siku ya Arafa yakawa mengi zaidi kuliko malipo ya kufunga siku ya Ashura katika mwezi wa Muharram. Maana yake ni kwamba siku ya 10 katika mwezi wa Muharram imepewa fadhila ya kafara ya mwaka mmoja, kwa sababu kweli imetanguliwa au huu mwezi umetanguliwa na mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi Muharram, yani mwezi mtukufu, lakini mbele yake hakuna mwezi mtukufu. Ikakosa kufanana na siku ya Arafa ambayo ipo katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, asili ya kufunga ilikuwa ni kumwenzi Nabiyullahi Musa. Na Nabiyullahi Musa pamoja na ubora wake, lakini hajafikia ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana siku ya Arafa ina fadhila za kusamehewa miaka miwili, na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram ina fadhila za kusamehewa mwaka mmoja. Swali jingine la kielimu, ikiwa siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili uliopita na unaokuja, na siku ya Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita, mbona huu uliopita ushasamehewa ulipofunga Arafa? Kuna madhambi gani umeacha huku nyuma, wakati tayari Mtume ameahidi ukifunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya mwaka kabla na mwaka baada? Na unapofunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram unasamehewa madhambi ya mwaka kabla. Huu mwaka kabla ulishafutwa madhambi yake na funga uliyoifunga katika siku ya Arafa. Sasa unakwenda kufutiwa nini? Ni swali ambalo baadhi yetu wanajiuliza, lakini nikuongezee ili usijiulize. Si funga ya Arafa pekee, wala si funga ya siku ya 10 katika mwezi wa Muharram pekee ambazo fadhila zake ni kusamehewa madhambi. Kuna ibada nyingi. Mfano, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, yoyote atakayeitikia amin, amina yake kwenye swala ikafikiana na amini ya malaika, anasamehewa madhambi yaliyotangulia. Yapi? Na inawezekana ndio jana tu umefunga Arafa, au inawezekana ndio jana tu umefunga Muharram, au inawezekana ndio leo uko ndani ya Muharram. Madhambi ni yapi? Mbona yashasamehewa huko kwenye funga ya Muharram? Kama haitoshi, tunaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Madhambi gani hayaishi? Kila kitu unasamehewa kilichopita. Kipi? Anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kwanza tutambue hii ni fadhila ya Allah azza wa jalla kwa waja wake, na waja usiku mchana wanamkosea Allah azza wa jalla, bali kila dakika wanamkosea Allah azza wa jalla. Lakini pili, na hili ndio jibu la kielimu, wanasema hadithi zote hizi zinazoeleza kusamehewa madhambi yaliyopita, wengi katika wanazuoni wanasema yanayokusudiwa ni madhambi madogo. Sasa ikiwa umefanya ibada ambayo fadhila zake ni kusamehewa madhambi yaliyopita, hayo madogo yametazamwa hayapo, kwa mfano, na makubwa pia hayapo. Anasema Imamu Nawawi, badala ya kusamehewa madhambi madogo ambayo hayapo, inabadilishwa ile fadhila na yale malipo, unaongezewa katika neema yako na unainuliwa daraja katika janna. Lakini anasema kama yapo makubwa, madogo hayapo, lakini makubwa yapo, tunataraji kwamba Allah azza wa jalla atakupunguzia ukali wa yale madhambi makubwa, kwa kuwa huna madogo na umefanya kheri ulizoahidiwa kufutiwa madhambi yako madogo yaliyotangulia. Wallahu a'lam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، مما يذكر في التاريخ، katika yale yanayotajwa katika tarikh kuhusiana na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ameeleza Ibn Rajab al-Hanbali fi kitabihi Lataif al-Ma'arif. Anasimulia mwanazuoni Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataif al-Ma'arif kwamba Makuraish katika mji wa Makka, miongoni mwa masiku waliokuwa wanayatukuza ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, walikuwa wanafunga. Lakini zaidi ya hapo ilikuwa ni siku ambayo kwao ni siku maalum kwa ajili ya kuwaombea mabaya wote waliowafanyia ubaya. Wa kana Allahu yastajibu liduaihim, na Allah azza wa jalla alikuwa anapokea dua zao, kuonyesha utukufu labda wa siku hii. Japo hili la kuwa siku ya Ashura ni siku maalum kwa ajili ya dua halijathibiti katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini tumelitaja hili ili tuone kwamba siku ya 10, wachilia mbali kuwa ni siku iliyokuwa na heshima kwa Mayahudi, bali pia ni siku iliyokuwa na heshima kwa Makuraish waliokuwa wanaishi katika mji wa Makka. Na inaelezwa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alianza kufunga Ashura akiwa bado yuko Makka. Alipohamia Madina ndiyo akaamrisha Waislamu waifunge siku ya Ashura, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, alladhi nakhtimu bihi khutbatana hadi. La kumalizia kwenye khutba yetu hii, Mtume alayhi salatu wassalam akiwa amefunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, kama anavyosimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, aliambiwa ya Rasulullah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud, hii siku uliofunga ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza sana, na sisi tukifunga kama vile inatoa picha kuwa tunaungana nao. Na katika mafunzo khalifu al-yahud, akasema alayhi salatu wassalam, fa in kana al-muqbilu insha Allah sumna at-tasi'a, mwakani panapo majaliwa tutafunga siku ya 9 ambayo ni siku ya Tasua. Haujafika huo mwaka ambao ni mwakani, isipokuwa tayari Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amefariki. Wanasema ahlul ilm, akiwemo al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akiwemo al-Imam Ahmad ibn Hanbal, pamoja na wengine katika wanazuoni wakubwa. Maana ya azimio la Mtume alayhi salatu wassalam kuwa mwakani tutafunga siku ya 9, maana yake tutaongezea siku ya 9 kwenye siku ya 10, ai sumna tasi'a wal ashira, tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Na wanasema ahlul ilmi, kwa yule ambaye atakuwa na wasaa na akaazimia kufunga Ashura, hadithi nyingi zinaonyesha kwamba namna iliyo bora kufunga ni kufunga Tasua na kufunga Ashura. Japo wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wametaja takriban namna 4 za kufunga Ashura. Namna ya kwanza wakasema ni ya tahadhari zaidi, unafunga 9, 10 na 11. Hii ya tahadhari kama kalenda imekuchezea. Namna ya pili, wa alayhi aktharu alahadith wa huwa aqrabu ila sawab, ni kufunga siku ya 9 na siku ya 10. Namna ya tatu ni kufunga siku ya 10 na siku ya 11. Namna ya nne ambayo inafaa kwa yule ambaye ataona atosheke ni kufunga siku ya 10 pekee, walaysa fihi karaha, kwa sababu hata Mtume alayhi salatu wasalam katika aliyojaliwa ni kufunga siku ya 10 peke yake. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi huu wa Muharram hakika kuna mengi ya kuzinduana, kuna mengi ya kusema, lakini kisimamo cha khutba hakitoshi kulibainisha kila linalotakiwa kubainishwa. Tunamwomba Allah azza wa jalla, kama ambavyo tumeuanza mwaka mpya wa Kiislamu, atuchunge tubaki katika sawa na haki, na tunapojaribu kuteleza Allah turudishe katika haki kwa namna nzuri. Allah atupe thabati kudumu katika haki. Allah atuonyeshe haki kuwa ni haki na atupe taufiki ya kuifuata haki. Atubainishie batili kuwa ni batili na atupe taufiki ya kuiepuka batili. Wagonjwa miongoni mwetu Allah waponye, waliotangulia mbele ya haki miongoni mwetu Allah awarahamu.
Walio na ugumu wa maisha kati yetu Allah wafanyie wepesi, hakika yeye juu ya kila kitu ni mweza. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.